Ma maana almuhafadha ala as-salawat al-khams? Nini maana ya muhafadha ala salawat? Sababu ni amri ambayo Allah Azza wa Jalla ametuamrisha. Inabidi tupekue kutafuta jawabu ya maana ya kuhifadhi sala tano. Jawabu inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadith ya Hanzalatu al-Usaidi radhiyallahu anhu, katibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika waandishi wa Mtume alayhi salatu wasalam, Hanzala al-Usaidi asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alhadith rawahu Ahmad wa Ibn Abi Shayba wa Tabarani wa ghayruhum bisnad sahih. Asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man hafadha ala hadhihi as-salawat al-khams, mwenye kuzihifadhi hizi swala tano, kwa maana mwenye kudumu katika kuzitekeleza, mwenye kudumu katika kuzisimamisha hizi swala tano. Sasa inakuja bayana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi bayani maana almuhafadha ala as-salawat al-khams. Qal ala wudu'iha, mwenye kuzihifadhi hizi swala tano akazihifadhi katika wudhu wake hizi swala, kila swala tano akawa amehifadhi wudhu wa kila swala. Ala wudu'iha wa ala mawaqitiha, na akahifadhi swala tano juu ya nyakati ya kila kipindi miongoni mwa vipindi vitano. Wa ala ruku'iha wa sujudiha, na akahifadhi kadhalika swala hizi tano, kila swala akahifadhi rukuu yake na sujudu yake. Yaraha haqqan alayhi, Muislamu wakati anayatekeleza haya ambayo ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa yaraha, anaona mambo haya aliyoyataja Mtume alayhi salatu wasalam, au hizi sala tano kwa hivi ambavyo ameeleza Mtume alayhi salatu wasalam, yaraha haqqan alayhi, Muislamu anaona kwamba ni wajibu na ni haki juu yake alivyofaradhishiwa na kulazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuyatekeleza. Si kwamba yayafanya kwa khiari, si kwamba yayafanya kwa hana budi, au si kwamba yayafanya labda kwa sababu nyingine kuwaiga watu au kadhaa kadhaa, la, yafanya kwa sababu yaraha haqqan alayhi, aona kwamba kutekeleza hivi ambavyo ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajib na ni fardhi juu yake. النتيجة الجزاء، قال عليه الصلاة والسلام في رواية وجبت له الجنة، وفي رواية أخرى أو في لفظ آخر حرم على النار. Malipo yake mtu huyu atakayefanya hivi ambavyo ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajabat lahu aljanna, ina wajibu mtu huyu au anastahiki kuingia peponi. Kwa lafzi nyingine ya hadithi hii na riwaya nyingine kadhalika inasema haruma ala nar, mtu huyu ataharamishiwa kuingia motoni, hata kwenda kuingia motoni, na Allah azza wa jalla atajalia moto wa jahannama kuwa ni haram kwa mtu huyu kwenda kumchoma na kumwadhibu. Kwa hivyo maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja kutoa bayana na maelezo zaidi ma maana ya hafidhu ala salawat, ma maana almuhafadha ala salawat. Lakini pia tukiangalia ibara hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia bado zinahitajia sharhi tena zaidi, kwa sababu akisema ala wudhuiha, maana ya kuhifadhi swala tano ni kuzihifadhi katika wudhu zake. Ma maana almuhafadha ala salawati alkhamsi ala wudhuiha?